Ready for the word?
Je, mko tayari kwa ajili ya neno?
Amen.
Amen.
We continue with our series on divine connection.
Tunaendelea na ule mfululizo wetu kwa habari ya muunganiko wa kiungu.
And today,
Na leo
I want to remind us
ninataka tujikumbushe
that God is looking for people to connect with Him,
kwamba Mungu anawatafuta watu ambao wanataka awe na muunganiko nao,
to be aligned with Him
waunganike pamoja naye, wawe sambamba na yeye,
in order for them to be used by God
ili waweze kutumiwa na Mungu
to serve the purposes of God on earth.
kulitumikia kusudi la Mungu hapa duniani.
So my message today, I have entitled, The Kind of People God is Looking For.
Kwa hiyo kichwa cha ujumbe wangu leo nimekiita aina ya watu ambao Mungu anawatafuta.
Scripture presents God as looking for or seeking people.
Maandiko yanamuonyesha Mungu akiwatafuta watu,
Not because he lacks anything,
sio kwa sababu ana upungufu wa kitu chochote,
but simply, as I said, he wants them to be aligned and connected with him
lakini kama tu ambavyo nimesema kwamba anataka watu ambao watakuwa pamoja naye, watakuwa na muunganiko naye
for his purposes on earth.
kwa ajili ya makusudi yake hapa duniani.
Let me remind you that God works through human instrumentality.
Ngoja niwaambie kwamba Mungu anafanya kazi kupitia vyombo ambavyo ni binadamu.
His method is people.
Njia yake ni watu.
He makes his purposes realized through people.
Anafanya makusudi yake yadhihirike kupitia watu.
So he is looking for people.
Kwa hiyo anawatafuta watu.
But what kind of people?
Lakini ni aina gani ya watu?
That's our message today.
Huo ndio ujumbe wetu leo.
And I want to present before you 8 different kinds of people God is looking for.
Na nataka nikuletee kwako aina 8 tofauti za watu ambao Mungu anawatafuta.
Are you ready?
Je, uko tayari?
Okay, let's get moving.
Sasa tuendelee.
Let's pray first. Heavenly Father, we pray that you will speak to our hearts today
Baba, tunaomba kwamba unene na mioyo yetu asubuhi ya leo
through this message that you have laid on my heart.
katika kupitia ujumbe huu ambao umeweka moyoni mwangu.
And I pray that each and every one of us
Na ninaomba kwamba kila mmoja wetu
will find his place
atapata sehemu yake
in these kinds of people that you're looking for.
katika aina hii ya watu ambao unawatafuta,
So you may use them
ili Bwana uwatumie
to cause your purposes to be done on earth.
kulitimiza kusudi lako hapa duniani.
Father, we want to serve you.
Baba, tunataka kukutumikia.
So we surrender our hearts and our minds to you this moment,
Kwa hiyo tunaitoa mioyo yetu na fahamu zetu kwako asubuhi ya leo,
praying that you may speak to us
ili Bwana uweze kunena nasi na kutugusa katika jina la Yesu.
and touch us in Jesus' name. Amen.
Amen.
These are the kinds of people God is looking for.
Hii ndio aina ya watu ambao Mungu anawatafuta.
Number one,
Aina ya kwanza,
God is looking for true worshipers.
Mungu anawatafuta waabuduo halisi,
True worshipers.
watu ambao wanaabudu katika uhalisia.
In John chapter 4, verses 23 and 24,
Katika Yohana mlango wa 4 mstari wa 23 hata 24,
Jesus says, "But the hour is coming and now is when the true worshipers will worship the Father in spirit and truth, for the Father is seeking such to worship him." Verse 24, God is a spirit, and those who worship him must worship him in spirit and truth.
Bwana Yesu anasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
God is looking for true worshipers.
Mungu anatafuta waabuduo halisi.
A human being can connect with God at the spiritual level through the act of worship.
Mwanadamu anaweza akaunganika na Mungu katika hali ya kiroho, katika hali ya kuabudu.
And it is people who are connected with God that are used by God.
Na ni watu tu ambao wana muunganiko na Mungu ambao wanatumiwa na Mungu.
And God is looking for such people.
Na Mungu anawatafuta watu wa aina hiyo.
Jesus declares that the Father seeks true worshipers who will worship him in spirit and in truth.
Yesu anasema kwamba Baba anawatafuta waabuduo halisi ambao watamwabudu katika roho na kweli.
Jesus is not talking about religiosity.
Yesu hazungumzii kwa habari ya dini tu.
He's not talking about rituals and religious performances.
Hazungumzii kwa habari ya zile taratibu na zile hali za dini ambazo zinafanyika.
He's talking about that kind of worship that flows from the inner being of a person.
Lakini anazungumzia ile aina ya ibada ambayo inatiririka kutoka katika kilindi cha moyo wa mtu.
Worship that focuses on God,
Ibada ambayo inamwelekea Mungu
not formalities.
na wala sio tu zile taratibu zilizowekwa za kiibada.
So God is looking for true worshipers
Kwa hiyo Mungu anatafuta waabuduo halisi
who will worship him in spirit and in truth.
ambao watamwabudu katika roho na kweli.
Worship in spirit implies authentic worship,
Kuabudu katika roho ina maana ibada halisi,
and authentic worship is not anchored in external systems and programs and formalities.
na ibada halisi haijaweka mizizi yake katika taratibu tu za kawaida zilizowekwa.
True worship
Lakini
is anchored in a regenerated human spirit
ibada halisi imeweka mzizi wake katika ibada inayotiririka kutoka ndani ya moyo wa mtu,
uliofanywa upya, and that is animated by the Holy Spirit.
na hiyo inahuishwa na Roho Mtakatifu.
Remember the context of this saying of Jesus
Kumbuka muktadha wa kauli hii ambayo Yesu anaisema
was in his interaction with Nicodemus,
ni wakati ambapo ana mazungumzo na Nikodemo,
this teacher of the law,
huyu mwalimu wa Torati, huyu mwalimu wa sheria ya Kiyahudi.
Jewish law. Jesus was telling him about the new birth in Christ.
Yesu alikuwa anamweleza kwa habari ya kuzaliwa upya katika Kristo Yesu.
And it is only a person who has experienced that new birth,
Na ni mtu tu ambaye amezaliwa mara ya pili,
whose spirit has been renewed by the touch of God,
ambaye roho yake imezaliwa upya na ule mguso wa Mungu.
and now that renewed spirit is animated, activated by the Spirit of God.
Na sasa hii roho mpya inahuishwa na Roho wa Bwana,
Only such a person can offer God true worship.
na ni mtu huyo pekee ambaye anaweza akamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Now God is looking for such a person.
Na sasa Mungu anamtafuta mtu wa aina hiyo.
And worshiping in truth
Na kuabudu katika kweli
reminds us that worship is regulated by revelation.
inaonyesha kwamba ibada inatawaliwa na mafunuo,
Worship is informed by revelation,
na ibada inatawaliwa na ufunuo, na sio tu zile taratibu zilizowekwa.
not rituals. And I'm not talking about personal revelations.
Na mimi sizungumzii kwa habari ya ufunuo binafsi wa mtu binafsi,
I'm talking about the revelation of God by himself in his word.
lakini ninazungumza kwa habari ya ufunuo wa Mungu mwenyewe katika neno lake.
Truth refers not merely to sincerity of heart,
Na ukweli haimaanishi tu ule usafi wa moyo,
but conformity to divine self-disclosure.
lakini ile hali ya kuwa katika uungu ambao unadhihirika kwa mtu.
So our worship,
Kwa hiyo ibada yetu,
in order for it to become True worship that pleases God,
Kule kuabudu kwetu ili kuwe kuabudu halisi kunakompendeza Mungu,
it must conform to God's self-disclosure.
ni lazima iendane na ile hali ya uungu unaodhihirika.
True worship
Ibada halisi
must begin by first asking this crucial question.
ni lazima ianze kwa kujiuliza swali hili la muhimu:
Who is God?
Mungu ni nani?
What does he want?
Yeye anataka nini?
What is his nature?
Asili yake ni nini?
How is he worshipped?
Anaabudiwa kwa namna gani?
Now, God has revealed that already in his word.
Na sasa Mungu amefunua hilo tayari katika neno lake.
We can tell from the word who God is.
Tunaweza tukaeleza kutokana na neno lake kwamba Mungu ni nani.
We can tell from the word the nature of God.
Na kutokana na neno lake tunaweza tukaelezea asili ya Mungu.
We can tell from the word the character of God.
Na tunaweza tukaeleza kutoka katika neno lake tabia ya Mungu.
We can tell from the word what pleases or displeases God.
Na tunaweza tukaeleza kutokana na neno lake ni kitu gani kinachompendeza au kitu gani hakimpendezi.
Now I'm proposing to you this morning
Sasa ninakuletea kwako asubuhi hii ya leo
that in order for our worship to become true worship,
kwamba ili ibada yetu iwe ibada halisi,
it must be structured around that revelation of God.
ni lazima iwe imejengwa katika huo ufunuo wa kiungu.
Worship must be shaped by who God has revealed himself to be,
Ibada ni lazima idhihirishwe na kile ambacho ni namna gani Mungu amejidhihirisha yeye kuwa,
and that God has done in his word.
na kile ambacho Mungu amefanya katika neno lake.
Now God is looking for people who will render him such kind of worship.
Na sasa Mungu anawatafuta watu ambao watampa ibada ya namna hiyo.
According to John 14 verse 6,
Kwa mujibu wa Yohana 14 mlango wa 6,
we know that Jesus is the truth.
tunajua kwamba Yesu ni kweli.
Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me.
Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
So what does that tell us?
Kwa hiyo hiyo inatuambia nini?
Number one, worship must be scripture governed, as I said,
Jambo la kwanza, ibada ni lazima iwe inatawaliwa na maandiko kama ambavyo nimesema,
but it must also be Christ-centered.
lakini pia ni lazima iwe inamwelekea Kristo.
That means then, you cannot become a true worshiper if you do not have a personal relationship with God through Christ Jesus.
Hiyo ina maana kwamba huwezi kuwa mwabudu halisi, huwezi kuwa mwabudu halisi kama huna uhusiano binafsi na Mungu kupitia Yesu Kristo.
Only born again Christians can render true worship to God.
Ni wale tu waliozaliwa mara ya pili wa Kristo ambao wanaweza wakamwabudu Mungu katika ibada halisi.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
So what kind of people God is looking for?
Kwa hiyo Mungu anatafuta watu wa namna gani?
True worshipers.
Waabuduo halisi.
When God gets a true worshiper,
Mungu anapopata mwabudu halisi,
that true worshiper can have a personal, intimate connection with God.
yule mtu anaweza akapata ule muunganiko wa karibu na Mungu.
And once you have that connection with God,
Na unapopata huo muunganiko na Mungu,
God can work in you,
Mungu anaweza akatenda kazi ndani yako,
God can work through you,
na Mungu anaweza akatenda kazi kupitia wewe,
and God can work with you,
na Mungu anaweza akatenda kazi pamoja na wewe,
because you are connected to Him through worship.
kwa sababu umeunganika naye kupitia ibada.
What kind of people God is looking for?
Ni aina gani ya watu ambao Mungu anawatafuta?
Number two,
Aina ya pili,
God is looking for people whose hearts are fully devoted to Him.
Mungu anawatafuta watu ambao mioyo yao imejitoa kwake kikamilifu.
Second Chronicles chapter 16 verse 9.
Mambo ya Nyakati wa Pili
16.
16:9.
For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show himself strong on behalf of those whose hearts Is loyal to him. In this you have done foolishly, therefore from now on you shall have wars. Basically, God works through those whose hearts are committed to him.
Kimsingi,
Go ahead and read.
kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita.
Here's the thing.
Hili ndilo jambo lenyewe.
In the world of technology, now we have what we call surveillance cameras.
Katika ulimwengu wa kiteknolojia sasa hivi tuna hizi kamera ambazo zinawekwa kuona mambo yanayotokea katika mazingira.
Exactly. This text is presenting to us divine surveillance on earth.
Na kifungu hiki ambacho tumesoma kinatuonyesha hiyo hali kama ya kamera, lakini sasa ya kimbingu inayotuangalia mambo yanayotokea huku tulipo.
Unajua baada ya muda kwa sababu za kiusalama tutafunga kamera humu ndani.
After some time, because of security reasons, we shall install cameras inside here.
There shall be a camera from that corner that is zooming in this way to just monitor everything that is happening.
Kutakuwa na kamera upande ule ambayo itakuwa inaangalia upande wote huu kuona kila kinachotokea.
Another from that corner to zoom in this area.
Na nyingine itafungwa kwenye kona ile ili iangalie eneo lote hili.
Others will be zooming in on all the entrances of the building.
Na zingine zitafungwa katika malango ya kuingia katika jengo hili.
So we have a 360 degree surveillance of this area of worship.
Kwa hiyo tutakuwa na uwezo wa kujua mambo yanayotokea katika mzunguko wote wa nyuzi 360 wa jengo letu hili la ibada.
Do you get me?
Je, unanielewa?
Now the Bible is telling us in this verse,
Na sasa Biblia inatuambia katika mstari huu
the eyes of the Lord
kwamba macho ya Bwana
are zooming in around every corner of the earth
yanakimbia kimbia huko yakiangalia kila mahali duniani,
in surveillance.
yakitazama kila mahali,
24 hours a day, 7 days a week,
masaa 24 ya siku na siku 7 za wiki
and 365 days a year.
na siku 365 za mwaka.
The eyes of the Lord are roaming over the earth.
Macho ya Bwana hukimbia kimbia huku na kule duniani kote.
Like God is looking to see something.
Ni kama vile Mungu anaangalia aone kitu fulani,
He is seeking.
anatafuta.
But what is he seeking?
Lakini ni kitu gani anachotafuta?
Those whose hearts are committed to him.
Wale ambayo mioyo yao imetolewa, imemwelekea yeye.
He needs such people.
Anatafuta watu wa namna hiyo.
Because when it comes to a relationship with God,
Kwa sababu linapokuja swala la uhusiano na Mungu,
when it comes to working with God,
inapokuja swala la kufanya kazi na Mungu,
when it comes to being connected to God,
inapokuja swala la kuunganika na Mungu,
friend, that is a matter of the heart.
rafiki, hilo ni swala la moyo,
It's not lip service.
sio swala la maneno ya mdomoni.
It's not enough to just say, I love God.
Haitoshi tu kusema nampenda Mungu.
Your heart must be devoted to him.
Moyo wako ni lazima uwe umejitoa kumwelekea yeye.
So what kind of people God is looking for?
Kwa hiyo Mungu anatafuta watu wa namna gani?
To be connected with him?
Kwamba uunganike pamoja na yeye.
God is looking for people whose hearts are devoted to him.
Mungu anatafuta watu ambao mioyo yao imejitoa kumwelekea yeye.
What is the condition of your heart before God this morning?
Ni hali ya moyo wako kumwelekea Mungu ikoje asubuhi ya leo?
And I want to tell you that God is not looking for perfect hearts.
Na Mimi nataka nikuambie kwamba Mungu hatafuti moyo ambao ni mkamilifu.
It's not about perfection.
Sio swala la kuwa na ukamilifu.
It's about disposition. It's about posture. It's about direction. God is looking for a heart that is Godward.
Ni swala la Mungu anatafuta moyo ambao unamwelekea yeye, moyo unaojitoa kwake unayemwelekea yeye.
A perfect heart in this context is an undivided heart.
Na moyo mkamilifu katika muktadha huu ni ule moyo ambao haujagawanyika bali umemwelekea Mungu.
The immediate context about this scripture was King Asa.
Unajua, muktadha ambao ulikuwepo katika andiko hili ulikuwa unahusika na mfalme Asaf.
Asa. He had a history with God.
Yeye alikuwa na historia yake na Mungu,
Yet in a critical moment in his leadership,
na katika wakati muhimu sana katika uongozi wake,
he relied on human alliances, making alliances with other kings to defend him instead of fully trusting in God.
yeye aliwategemea wafalme wengine ili wamsaidie kujilinda badala ya kumtegemea Mungu amlinde.
He did not rely on divine sufficiency.
Hakutegemea ule utoshelevu wa kimbingu.
So the rebuke he receives exposes a principle that may be helpful to us today.
Sasa lile kemeo ambalo analipokea linaonyesha kitu ambacho ni lazima tukitafakari leo,
And it is this.
na ni hiki.
Divided trust disqualifies one from experiencing the full strength of God.
Na ile hali ya kuwa na mgawanyiko, moyo ambao umegawanyika haumwelekei Mungu, unasababisha usiweze kuzipokea zile baraka za Mungu.
If you want to experience the arm of God, the strong arm of God in your life,
Kama unataka uone mkono wenye nguvu wa Mungu katika maisha yako,
meaning the acts of God in your life,
ikimaanisha matendo ya Mungu katika maisha yako,
allow me to use this language.
niruhusu sasa nitumie lugha hii.
Your heart must be completely sold out to God.
Niruhusu nitumie lugha hii kwamba moyo wako ni lazima kwa asilimia zote uuze kwa Mungu.
Let me use this other language.
Ngoja nitumie lugha hii nyingine tena.
Your heart must be completely married to God.
Ni lazima moyo wako uwe umeolewa kikamilifu 100% na Mungu,
Meaning you have that intimate, undivided connection with God.
ikiwa na maana kwamba una ile hali ya ukaribu na Mungu isiyogawanyika kwa namna yoyote.
Now, such kind of people God uses.
Na sasa aina hiyo ya watu Mungu anawatumia.
A person who connects with God is one whose heart is fully committed to God.
Mtu ambaye ana muunganiko na Mungu ni yule ambaye moyo wake umejitoa kikamilifu kwa Mungu,
A devoted heart
moyo ambao umemwelekea Mungu,
is marked by exclusive trust in God,
unaodhihirishwa kwa ile hali ya kumtegemea Mungu peke yake
consistent obedience,
na utii ambao ni wa kudumu wa nyakati zote,
and inner alignment with God,
na ile hali ya ndani ya kuambatana na Mungu,
not external performance.
na wala sio yale mambo tunayoyafanya tu kwa nje.
God is looking for such a person.
Mungu anatafuta mtu wa aina hiyo.
I have been in the church for a very long time.
Nimekuwepo katika kanisa kwa muda mrefu sana.
I have witnessed in the church
Nimeshuhudia katika kanisa
people who, during worship,
watu ambao wakati wa ibada
are emotionally very expressive of their worship.
wanadhihirisha ile ibada yao kwa kupitia hisia za mwili, machozi mengi,
A lot of tears, a lot of kneeling down sometimes,
kupiga magoti, kulala chini kwingi,
a lot of prostrating on the ground sometimes,
kugaragara hapo sakafuni kwingi sana,
a lot of jumping up and down in worship.
na kuruka sana kwingi wakati wa ibada.
But before long,
Lakini kitambo fulani
you hear of such unheard of things Going on in the lives of such people.
Unasikia habari ya mambo fulani ambayo usingetamani kuyasikia yakiendelea katika maisha ya mtu huyo.
Do you know what that means?
Na unajua hiyo ina maana gani?
That was worship that lacked inner an alignment with God.
Hiyo ilikuwa ni ibada ambayo haikuwa na ile hali ya ndani ya muambatano na Mungu,
It was performance, external performance.
lakini ilikuwa tu ni matendo ya nje ya ibada.
It was expression of formality, worship formalities.
Lakini ilikuwa tu ni udhihirisho wa taratibu zilizowekwa tu za kawaida za ibada.
That is not the kind of people God is looking for.
Na hiyo sio aina ya watu ambao Mungu anawatafuta.
God is looking for people who are internally aligned with Him.
Lakini Mungu anawatafuta watu wale ambao kutoka ndani wameambatana na Mungu.
Their hearts are aligned with the heart of God.
Mioyo yao imeunganika na Mungu.
They love God authentically from their hearts.
Wanampenda Mungu kikamilifu.
God is looking for people whose hearts are committed to Him.
Mungu anawatafuta watu ambao mioyo yao imejitoa kwake.
Number three,
Jambo la tatu,
God is looking for intercessors who will stand in the gap.
Mungu anatafuta wale waombaji, waombezi ambao watasimama sehemu iliyo wazi.
In Ezekiel chapter 22, verse 30,
Katika Ezekieli 22:30,
God says, "So I sought for a man among them who would make a wall and stand in the gap before me on behalf of the land, that I should not destroy it, but I found no one."
nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Naomba tafadhali usisahau somo letu leo.
Please do not forget our message today.
Bado tunatembea na muunganiko wa kiungu.
We are still continuing with our series in connection with God, divine connection.
Na leo tunasema Biblia inatufunulia
And today we say, the Bible reveals to us the kind of people
aina ya watu ambao wanaweza wakawa na muunganiko wa kiungu
who can have divine connection
ili Mungu aweze kuwatumia
so that God can use them for his purposes.
kwa ajili ya makusudi yake. Kwa hiyo hawa watu hatuwachomoi tu kutoka huko duniani na Biblia yenyewe inatupa hawa watu ambao Mungu anawatafuta.
So we are not just getting these people from somewhere around the world, no, but the Bible gives us this kind of people that God is looking for.
So the third kind is this kind called intercessors who will stand in the gap.
Kwa hiyo aina ya tatu ya watu ambao Mungu anawatafuta ni hawa waombaji ambao wanasimama mahali palipo na uwazi.
I think the Swahili uses the word ufa or something. Hebu read hiyo kitu kwa Kiswahili tena. Ezekiel 20, 22, 30. What does the Swahili say? Ezekiel chapter 22 verse.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka.
Mahali palipobomoka. Okay. All right. So God, I mean, this scripture is using the imagery of architecture.
Na andiko hili linatumia mfano huu wa ujenzi.
The Bible uses symbolic language.
Unajua Biblia inatumia lugha ya picha.
And there are two concepts from construction that are being used here.
Kuna dhana mbili kutoka katika tasnia hiyo ya ujenzi ambazo zinatumika hapa.
Or rather, let me say, there are two imageries that are being used here. One is architectural, the other is priestly.
Na ngoja niseme kwamba kuna hizi lugha mbili, hizi picha mbili zinazoonekana hapa. Moja ni katika hizi hali za ujenzi, lakini nyingine ni ya kikuhani.
On the Architectural side, we have the symbol or image of a wall.
Na katika hali ya ujenzi tunayo hii ishara ya ukuta.
A wall symbolizes protection.
Na ukuta unaonyesha hali ya ulinzi, usalama.
So God is asking, God is saying, I'm looking for a person who would build a wall
Kwa hiyo Mungu anasema kwamba ninatafuta mtu atakayejenga ukuta
to protect the land.
ili kuilinda nchi.
He said, I found none.
Anasema sikuona mtu.
Then I'm looking for one to play the priestly role, to stand in the gap and intercede for the nation that I may not destroy it.
Na dhana ya pili ni kwamba natafuta mtu katika hali ya ukuhani atakayesimama mahali ambapo pamebomoka, mahali palipo wazi, ili nisije nikaliharibu taifa.
The gap symbolizes vulnerability.
Na hiyo hali ya gepo ambalo lipo linaonyesha ile hali ya hatari ambayo inaweza ikamkabili mtu.
To be vulnerable is to be exposed to danger.
Unajua kuwa katika hali ya hatari inayo unaweza ukadhurika ni kwamba uko mahali ambapo unaweza kukutana hatari yoyote ile.
To have no protective walls around you.
Huna kuta zinazokulinda mahali ulipo.
You can be harmed anytime.
Unaweza ukadhurika muda wowote.
So Israel was vulnerable because of sin and injustice.
Kwa hiyo Israeli walikuwa wanaweza kudhurika kwa sababu ya dhambi na kwa sababu ya kukosekana kwa haki.
Their sin and injustice invoked the anger of God.
Na hiyo hali ikaleta hasira ya Mungu.
So God wanted to destroy them.
Kwa hiyo Mungu akataka kuwaangamiza.
But you know, God is both a God of justice and a God of mercy.
Lakini unajua Mungu ni Mungu wa haki na ni Mungu wa rehema.
He's a God of grace.
Ni Mungu wa neema.
Do you understand the difference between grace and mercy?
Je, unaelewa tofauti ya rehema na neema?
In very simple terms,
Katika lugha rahisi,
grace is God giving you what you do not deserve.
neema ni ile hali ya Mungu kukupa kitu ambacho wewe hustahili.
Mercy is God preventing you by His grace from getting what you really deserved.
Na rehema ni pale ambapo Mungu anakuzuia wewe kutokana na neema yake ili usipatwe na kile ambacho ulikuwa unastahili kupatwa nacho.
Because of our sins and in accordance with the justice of God, the wrath of God should have fallen upon us.
Unajua, kwa sababu ya dhambi zetu na kwa sababu ya haki ya Mungu, ghadhabu ya Mungu ilitakiwa itushukie.
But mercy, the mercy of God says no.
Lakini rehema za Mungu zinasema hapana.
Let's not have wrath fall upon them.
Embu ghadhabu isiwashukie.
Let's find a way of still meeting the justice of God, but in a way that will heal these who were to be destroyed.
Embu tuangalie namna nyingine ambayo haki ya Mungu bado itakamilika, lakini kwa namna ambavyo hawa watakuwa salama.
So God says, I'm looking for a person,
Kwa hiyo Mungu anasema kwamba namtafuta
an intercessor
mtu mwombaji
that will stand in the gap
ambaye atasimama mahali palipobomoka
to pray.
ili aombe.
Someone who would spiritually intervene in the affairs of the nation.
Mtu ambaye katika ulimwengu wa roho ataingilia kati katika mambo ya taifa.
When things are going bad in the nation,
Mambo yanapokuwa yanaenda mrama katika taifa,
that the wickedness of the nation is invoking the anger of God.
kwamba ule uovu katika taifa unainua ghadhabu ya Mungu,
But God is a God of mercy.
lakini Mungu ni Mungu wa rehema.
He wants people who would rise up and intercede before him for the nation.
Anataka watu watakaosimama na wawe waombezi kwa taifa.
Now the tragedy is
Sasa janga ni hili,
not only the sin and the wickedness of the nation,
sio tu kwa habari ya dhambi na uovu wa taifa,
but the absence of intercessors.
lakini kule kutokuwepo na hawa waombezi.
The Lord says, I found none.
Bwana anasema kwamba sikuona mtu.
God is seeking people who will pray and intercede for the nation.
Mungu anatafuta watu watakaoomba na kufanya maombezi kwa ajili ya taifa.
And in his sovereignty,
Na katika uungu wake, ukuu wake,
God has chosen to work through human participation.
Mungu amechagua kufanya kazi kwa kuwashirikisha wanadamu.
When he wants to heal the nation,
Anapotaka kuliponya taifa,
he wants intercessors who will stand in the gap for the nation
anataka waombezi ambao watasimama pale mahali palipobomoka kwa ajili ya taifa,
in such a way that intercession becomes a way of delaying God's judgment.
hivi kwamba yale maombezi yanakuwa namna ya kuchelewesha ile hukumu ya Mungu,
So that intercession becomes the way that God's mercy is released.
hivi kwamba maombezi yale yanakuwa ni njia ambayo rehema za Mungu zinaachiliwa,
So that intercession becomes the way that restoration is initiated.
hivi kwamba rehema zinasababisha kwamba urejesho wa Mungu uje.
An intercessor is burdened by what burdens God.
Na yule mwombezi anakuwa na mzigo ule ambao uko ndani ya Mungu,
An intercessor is placed between God and the people.
na huyu mwombezi yuko katikati ya Mungu na watu,
And an intercessor becomes persistent in prayer regardless of the resistance he or she might face.
na huyu mwombezi anakuwa mara zote anadumu katika maombi bila kujali upinzani ambao anakutana nao.
God is seeking for someone to connect with him and be willing to stand in the gap as an intercessor for the nation,
Mungu anatafuta mtu ambaye yuko tayari kusimama katika mahali palipobomoka kama mwombezi,
so that God's purposes of having mercy on his people might take place.
ili kusudi la Mungu la kuwa na rehema kwa watu wake liweze kukamilika.
So what kind of people God is looking for?
Kwa hiyo aina gani ya watu ambao Mungu anawatafuta?
God is looking for an intercessor who will stand in the gap.
Mungu anatafuta waombezi watakaosimama pale mahali palipobomoka.
Number 4,
Na jambo la nne,
what kind of people God is looking for?
ni aina gani ya watu ambao Mungu anawatafuta?
And all this is from the Bible.
Na yote hii ni kutoka katika Biblia.
God is looking for the humble and contrite in heart.
Mungu anatafuta wanyenyekevu na ambao wana moyo uliopondeka.
Isaiah chapter 66 verse 2.
Isaya 66 mlango ule wa pili.
For all those things my hand has made, and all those things exist, says the Lord, but on this one will I look. Take note of the word look. On this one will I look, on him who is poor and of a contrite spirit, and who trembles at my word.
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, na hapo zingatia neno nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
In this text,
Katika maandiko haya
we see that divine attention is not directed towards status.
kwamba Mungu ile hali ya kiungu haiangalii ile hadhi ya mtu,
Divine attention is not directed to power.
wala haiangalii nguvu aliyonayo mtu,
Divine attention here is not directed towards one's achievement.
wala ule mwelekeo wa kiungu hauangalii mafanikio ya mtu,
But divine attention is focusing on the posture of one's heart.
lakini ule mwelekeo wa Mungu unaangalia namna moyo wa mtu ulivyo.
The one who attracts God gaze on them.
Na yule ambaye anamvutia Mungu, Mungu anamwangalia.
Ana sifa zifuatazo.
And this person has the following characteristics.
Sifa namba 1.
The first one,
Humble.
mnyenyekevu.
The New King James uses the word poor of heart.
Na Biblia nyingine inazungumzia maskini wa roho,
But basically that means humility.
na hiyo ikiwa na maana ya unyenyekevu.
And a humble person is a person who is aware of his dependence on God, not independence.
Na mtu ambaye ni mnyenyekevu ni yule ambaye mara zote yuko makini na ile hali yake ya kumtegemea Mungu.
So a humble person.
Mtu mnyenyekevu.
Number two,
Jambo la pili,
the one who attracts the attention of God is one with a contrite heart.
mtu ambaye anavuta ule mwelekeo wa kimungu umwelekee yeye ni yule ambaye ana moyo uliopondeka,
Their heart is genuinely broken over their sin.
moyo ambao umevunjika kabisa kwa habari ya dhambi, haupo huko.
The sifa ya tatu
And the third attribute
ni reverence, the reverence of God, trembling at God's word.
ni ile kuwa na kicho cha Mungu, kunyenyekea mbele za Mungu, mbele za neno la Mungu.
The Bible says God is looking for that kind of person.
Biblia inasema kwamba Mungu anamtafuta mtu wa namna hiyo,
A person who is humble,
mtu ambaye ni mnyenyekevu,
a person with a broken spirit,
mtu ambaye ana moyo uliopondeka,
a person who reveres God.
mtu ambaye ana kicho cha Bwana.
God is looking for that.
Mungu anamtafuta mtu wa namna hiyo.
And this stands quite in contrast to our religious formalism.
Na hii inaenda kinyume sana na taratibu zetu za kidini.
At that time, Israel maintained the temple worship,
Unajua wakati ule wana wa Israeli walikuwa na ile desturi ya kuabudu hekaluni,
yet they lacked inner sincerity in their worship.
lakini bado wakawa hawana ule utakatifu, ule usafi katika ibada zao.
I want to tell you this morning,
Nataka nikuambie asubuhi ya leo,
God rejects empty ritual,
Mungu anakataa zile taratibu za ibada ambazo ni za kawaida tu,
but he responds to authentic brokenness.
lakini Mungu anakuwa na mwitikio katika ile ibada ambayo inatoka katika moyo uliopondeka.
And I want us to be reminded that humility is not weakness.
Nataka nikuambie kwamba unyenyekevu sio udhaifu,
Humility is right estimation of self before God.
lakini unyenyekevu ni ile hali ya kujitafakari wewe, namna ambavyo unatakiwa ukae mbele za Mungu.
Sijui kama ni kutafakari. Hebu ngoja naomba nitumie hili neno.
Okay.
Unyenyekevu
Humility
ni kujikadiria kwa usahihi mbele za Mungu.
is to estimate yourself correctly before God.
Unajua kuna watu wanakuja kwa Mungu kana kwamba wanajiona wamemaliza yote, wamekamilika. Ni kana kwamba Mungu, nina haki unitambue hivi kwa sababu ndivyo nilivyo. Nina haki unitendee hivi kwa sababu mimi na mimi nimekufanyia moja, mbili, tatu. Huko sio kujikadiria vema mbele za Mungu.
You see, there are those people who think that they have the right to come to God, and it's like they can tell God that you have to do this the way I am. That is not a very good estimation of yourself before God.
Proper estimation of yourself before God
Kule kujikadiria kwa usahihi mbele za Mungu
is to understand in humility
ni kuelewa katika unyenyekevu
that you deserve nothing.
kwamba wewe hustahili chochote,
It's only the grace and mercy of God
lakini ni kwa neema na rehema tu za Bwana
that gives you what you have,
ambazo zinakupa kile ulicho nacho
that makes you what you are.
na kukufanya uwe hivyo ulivyo.
Bila Mungu wewe si kitu chochote.
Without God you are nothing.
Kuna pambio moja nakumbuka tukaga tunaimba enzi zile.
There is a certain chorus we used to sing those times.
Lakini sijui unajuaga anointing yangu ya uimbaji imezidi sana, naweza nikakorombweza zaidi. Lakini it was something like, hapo zamani mama sikuwa hivi, nimekuwa hivi leo, Shauri ya Yesu. Inawezekana maneno ni tofauti, but you get the message.
The chorus means that in those times I was not like this, but I'm like this now because of Jesus.
Kwani ni wangapi wenu mlikuwa hivyo mlivyo leo kama sio Yesu tu?
How many of you were like you are today if it's not Jesus?
Tena kwani ungekuwa hapa leo wewe bila Yesu?
Could you be here today?
Wengine mngekuwa walevi mpaka ulevi unawaua.
Others, you could be drunkards and you could be dead.
Najuaje?
How do I know?
Kuna watu my peers who I grew up with in the village.
Kuna watu ambao ni umri wangu niliokuwa nao kule kijijini.
Nikirudi kijijini leo wengine wanatembea kwa magongo. Magoti yameisha kwa sababu ya gongo.
When I go back to the village, most of them are walking with sticks and their knees are not in proper order.
Kwani unafikiri mimi nisingeokoka si ningekunywa gongo hiyo hiyo na mimi?
Don't you think if I was not saved, couldn't I drink the same liquor?
Leo naonekana kijana kwa sababu ya Yesu.
But I look young because of Jesus.
Amena.
Amen.
Kwa mimi Ole sina chochote cha kujivunia.
So I, as Ole, I have nothing to boast about.
Ndio maana napenda sana wimbo wa bwana mmoja anaitwa Munisi, sijui Munisi, sijui Munishi.
That's why I like this song by one person by either the name Muniso Munishi.
Huna wewe huna
You don't have
cha kujivunia, huna,
anything to boast about.
huna wewe huna,
You don't have anything.
huna cha kujivunia,
You don't have anything to boast about.
hata upake wanja
Even if you put lipstick,
uso unakataa,
the face says no,
maana uzee unakuja.
because old age is coming.
Una kitu wewe?
You have nothing.
Ni Yesu tu, ni Bwana tu, ni Bwana tu, ni Bwana tu, ni Bwana tu.
It's only Jesus. It's only the Lord. It's only the Lord. It's only the Lord. It's only the Lord.
Sasa hawa watu Mungu anawatafuta,
Now God is looking for such people.
wanaotambua hilo.
Those who understand that.
Do you follow me?
Je, unafuatana na mimi?
Aina ya watu ambao Mungu anawatafuta.
The kind of people that God is looking for.
Namba 5.
Jambo la tano.
God is looking for those who seek him.
Mungu anawatafuta watu ambao wanamtafuta.
Sasa hii inafurahisha hii. Maana Mungu anawatafuta wanaomtafuta.
Now this is pleasing because God is looking for people that are looking for him.
Zaburi 14 mstari wa 2.
Psalm 14 verse 2.
The Lord looks down from heaven upon the children of men to see if there are any who understand, who seek God.
Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
We see here what I may call a reciprocity of seeking.
Hapa tunaona kitu ambacho ninaweza kukiita mwitikio wa kutafutwa.
Wa kutafutana.
Mwitikio wa kutafutana.
Maana Mungu anatafuta wanaomtafuta.
Because God is looking for those who are looking for him.
Unamtafuta Mungu, Mungu anakutafuta wewe.
You are looking for God, and God is also looking for you.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
One day I spoke here about the God chasers,
Siku moja nilizungumza hapa kwa habari ya watu wanaomkimbiza Mungu,
that when you chase God,
kwamba unapomkimbiza Mungu, unapomtafuta Mungu,
when you seek God, you end up not finding God,
wewe unaishia katika hali ya kutompata Mungu,
but you end up being found by God.
lakini unaishia katika wewe kupatwa na Mungu, Mungu kukupata wewe.
Unapata hiyo dhana eh?
Do you get the concept?
Unahangaika kumtafuta Mungu,
You struggle to seek God,
lakini atakayeishia kumpata mwenzake sio wewe utampata Mungu, lakini kwa sababu Mungu anawatafuta wanaomtafuta, basi ukiingia kumtafuta Mungu, Mungu anakupata.
but you will end up not you finding God, but God finding you.
Na mwanangu, nakwambia Mungu akikupata mambo yako yamenyooka.
And I tell you, when God finds you, your things become proper.
Imeisha yani.
And that is over.
Mtafute Mungu ili akutafute na akupate, mambo yako yakae sawa.
Seek God so that he may seek you and get you. And your things will be okay.
You Be connected with Him.
Utaunganishwa na yeye.
And once you are connected with God,
Na utakapokuwa umeunganishwa na Mungu,
your life will take on the right trajectory.
maisha yako yatachukua hatua ambayo ni sahihi na mwelekeo and the right direction.
Na mwelekeo sahihi. While God seeks, He also evaluates our human response.
Wakati Mungu anapotutafuta, anafanya pia tathmini ya mwitikio wetu.
Ndio maana the fallen condition of humanity is described as a failure to seek God.
Na ndiyo maana ile hali ya anguko la mwanadamu inatafsiriwa kama
Failure to seek God.
kushindwa kumtafuta Mungu.
Yet throughout Scripture,
Lakini katika maandiko nyakati zote,
those who pursue God
wale ambao wamemtafuta Mungu
are distinguished recipients of His revelation and blessing.
ni watu ambao wametadamaishwa kama watu ambao wamepokea ufunuo wake na baraka zake.
Seeking God involves intentional pursuit.
Kumtafuta Mungu kuna maana ya kufanya jambo la makusudi
Katika kumtafuta.
katika kumtafuta.
It involves spiritual hunger and thirst.
Inahusisha njaa ya kiroho na kiu.
And it involves persistence beyond convenience.
Na inamaanisha kwamba ile hali ya kuendelea kudumu kumtafuta bila kujali mazingira yalivyo.
You know, some of us seek God when it is convenient to seek Him.
Unajua wengine tunamtafuta Mungu wakati mazingira yanapokuwa rafiki.
Seekers seek God even when it is not convenient.
Hapana. Hapana, watu wanaomtafuta Mungu wanaendelea kumtafuta Mungu hata mazingira yanapokuwa sio rafiki.
It's not a matter of convenience. It's a matter of hunger. It's a matter of thirst. It's a matter of that inner longing in your spirit.
Sio swala la mazingira kuwa rafiki, hapana, ni swala la kiu, ni swala la njaa, ni swala la ile hali shauku inayotoka ndani ya moyo wako.
And that's why Jeremiah 29 verse 13 tells us.
Ndio maana Yeremia
9:13.
29:13,
And God says, and you will seek me and find me when you search for me with all your heart.
nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
It doesn't mean that God is hidden from us.
Haina maana kwamba Mungu amejificha mbali na sisi,
It means He wants to know the depth of our pursuit of Him.
lakini ina maana tu anataka kuona kina cha namna gani sisi tunamtafuta kwa mioyo yetu.
God is looking for people who will pursue Him.
Mungu anatafuta watu ambao wanamtafuta.
Number 6,
Na jambo la sita,
God is looking for the lost in order to redeem them.
Mungu anawatafuta waliopotea ili awakomboe.
Luke 19:10.
Na Luka 19:10.
For the Son of Man has come to seek and to save that which was lost.
Luka 19:10, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
We see the direction is reversed here.
Na hapa tunaona ule mwelekeo umerudi, umegeuka.
Hapo namba 5, Mungu anawatafuta wale wanaomtafuta yeye.
Number 5, God is looking, is seeking for those who seek him.
Hapa tunamwona Mungu, God is looking for those that are disconnected from Him.
Na hapa sasa tunaona kwamba Mungu anawatafuta wale ambao hawana muunganiko na yeye.
Sinners are disconnected from God.
Wenye dhambi hawana muunganiko na Mungu,
But God wants them to be connected.
lakini Mungu anataka nao wawe na muunganiko na yeye.
So He is looking for them
Kwa hiyo Mungu anawatafuta
in order to redeem them.
ili aweze kuwakomboa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
And that is the heart of the gospel.
Na hiyo ndiyo moyo wa Injili.
God's seeking in this sense is redemptive.
Na hali ya Mungu kutafuta katika maana hii ni ile hali ya ukombozi.
A good illustration is Zacchaeus.
Na kielelezo kizuri ni Zakayo.
You remember this tax collector who was of a short stature?
Je, unamkumbuka huyu mtoza ushuru ambaye alikuwa na kimo kifupi?
He wanted to see Jesus, but He was short in the crowd. He couldn't see Jesus.
Alitaka kumwona Yesu, lakini alikuwa ni mfupi na kulikuwa na watu wengi, hakuweza kumwona Yesu.
He ran ahead and climbed a sycamore tree in the direction Jesus was passing.
Kwa hiyo akakimbia mbele na akapanda juu ya mkuyu katika uelekeo ule ambao Yesu alikuwa anaelekea.
His mere intention was just to see Jesus.
Na kusudi lake tu ilikuwa ni kumwona Yesu.
Out of curiosity.
Katika hiyo shauku kubwa kumwona Yesu tu.
It was like, people are talking so much about this man. Who is he? Let me go and see who he is.
Huyo mtu ni kama vile alikuwa anasema watu wanaongea sana kuhusu Yesu, ni nani huyu? Hebu ngoja na mimi niende nikamuone.
Curiosity.
Ile shauku tu kutoka ndani.
But when Jesus came up to the tree that Zacchaeus had climbed,
Lakini Yesu alipofika katika ule mti ambayo Zakayo alikuwa amepanda juu yake,
he called out to him, "Zacchaeus, come down.
akamwita akasema, Zakayo, shuka chini,
This day I must dine with you in your own house."
kwa sababu leo ni lazima nile chakula pamoja nawe nyumbani mwako.
Dine in the house of a tax collector?
Je, kula chakula katika nyumba ya mtoza ushuru?
Yes.
Ndiyo.
You know the story.
Sasa nyie mnaifahamu hiyo habari.
Jesus saved Zacchaeus
Yesu alimwokoa Zakayo
because he left his glory and splendor in heaven, came down to earth to seek and to save that which was lost.
kwa sababu yeye aliacha utukufu na ukuu wake kule mbinguni kuja duniani kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
And this should expand our mission as the church.
Na hii inatakiwa ipanue huduma yetu ya umisheni kama kanisa.
If God is seeking the lost,
Kama Mungu anawatafuta waliopotea,
we must be zealous as the church in aligning with God in that pursuit to seek the lost.
ni lazima tuwe na mwelekeo huo huo kama kanisa wa kutafuta na kuwaleta kwa Yesu wale waliopotea.
Number 7, God is looking for faithful stewards.
Na jambo la saba, Mungu anawatafuta mawakili waaminifu.
Luke 12 verses 42 and 43.
Luka 12:42 hadi 43.
And the Lord said, "Who then is that faithful and wise steward whom his master will make ruler over his household to give them their portion of food in due season? Blessed is that servant whom his master will find so doing when he comes."
Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo.
This is framed in a question,
Na hii imewekwa katika swali,
but it implies divine evaluation.
lakini ina maana ya ile tathmini ya kiungu.
God entrusts us with resources,
Mungu anatupa mali tulizonazo na wajibu
responsibilities, and opportunities.
na fursa.
Then he observes us how we manage those resources, responsibilities, and opportunities.
Halafu anatuangalia ni namna gani tunatumia zile fursa na zile mali alizotupa.
And I want you to see that here, faithfulness is not measured by prominence.
Na hapa nataka nikuambie kwamba uaminifu haupimwi kwa ile hali ya ukubwa,
Au nani ataibukia kidedea?
oh, who will rise up more,
It is measured by persistence.
lakini inapimwa
Consistency.
kwa ile hali endelevu,
Yes, staying on it.
kuendelea kudumu katika hali hiyo,
Stay on the work God has given you.
kuendelea kufanya ile kazi ambayo Mungu amekupa,
Faithfully stay on the assignment God has given you.
kukaa kwa uaminifu katika ile kazi ambayo Mungu amekupa kuifanya,
Faithfully stay on the responsibility God has given you.
kukaa kwa uaminifu katika ule wajibu au jukumu ambalo Mungu amekupa,
Make the right use of the opportunities God gives to you.
kufanya zile fursa ambazo Mungu amekupa uzitumie kwa uaminifu.
A faithful steward Manages what belongs to God.
Na wakili mwaminifu anafanya kwa uaminifu kile ambacho Mungu amempa.
And in so doing, he acts with accountability.
Na katika kufanya hivyo ni mtu ambaye anawajibika
And he remains in the Lord's service even in the absence of the master.
na anaendelea kudumu katika kazi ya Bwana hata Bwana mwenyewe asipokuwepo hapo.
Are you a faithful steward?
Je, wewe ni wakili mwaminifu?
Na ngoja niongee kidogo hapa in very practical terms.
Let me speak here in very practical terms.
Mimi mchungaji, je, ninakuwa wakili mwaminifu kwenye uchungaji wangu?
I as a pastor, am I a faithful steward in my pastoral duties?
Wewe mwalimu, unakuwa wakili mwaminifu kwenye ualimu wako?
You as a teacher, are you a faithful steward in your teaching duties?
Wewe nesi, Mungu amekuweka pale
You as a nurse, God has placed you there
to become his extended healing hand to his people.
ili wewe uwe mkono wa Mungu wa uponyaji.
Unawajibika kama wakili mwaminifu?
Are you responsible as a faithful steward?
Wewe mfanyabiashara,
You as a businessman,
unawajibika kama wakili mwaminifu?
are you responsible as a faithful steward?
Unajua kabisa bidhaa sio original, lakini unamwambia mteja, hii ni, mwanangu, hii ni OG kabisa, hii ni OG.
You know this is not an original product, but you tell the customer that this product is original.
Huko sio kuwa wakili mwaminifu.
That is not becoming a faithful steward.
Mweleze mteja wako kweli, aamue yeye mwenyewe kusuka au kunyoa.
Tell your customer the truth so that your customer can decide what to do.
Nafikiri mnanielewa.
I think you understand what I'm saying.
Watu wa Mungu huwa sio watu wa longolongo.
God's people are not liars.
Maandiko anasema ndio yetu iwe ndio, hapana yetu iwe hapana.
The scripture says our yes should be yes and no should be no.
There is no gray, there is only black and white.
Hakuna rangi ya kijivu hapa, ni either ni nyeusi au ni nyeupe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Namba 8 na mwisho.
Number 8, and that is the last.
God is looking for those who will respond to his missional call.
Mungu anawatafuta wale watu ambao watakuwa na mwitikio katika wito wake wa kimisheni.
Isaiah 6:8.
Isaya 6:8.
Also I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send? Maana yake Mungu anatafuta mtu wa kumtuma. Who will go for us? Then I said, here am I, send me.
Kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
God is looking for responsive servants.
Mungu anatafuta watumishi ambao wanakuwa na mwitikio kwake.
When God says, whom shall I send? It doesn't mean he lacks knowledge.
Na Mungu anaposema kwamba ni mtume nani, haina maana kwamba haelewi,
He is issuing a call to voluntary participation with him.
lakini yeye anatoa mwito kwa ajili ya mtu ajitolee yeye mwenyewe katika huduma hiyo.
The purposes of God will not be imposed on your life.
Na makusudi ya Mungu hayatalazimishiwa kwenye maisha yako,
God invites your response.
lakini Mungu anaalika ule mwitikio wako.
We see here the prophet Isaiah does not negotiate terms with God.
Na tunaona hapa nabii Isaya wala yeye hajaribu kuangalia kwamba akubaliane naye au asikubaliane na Mungu,
He does not seek for clarification
wala hatafuti maelezo zaidi
of the assignment and the conditions of the assignment.
kwa habari ya zile taratibu za hiyo kazi anayopewa,
Rather, his response is quick and unqualified. Here am I, send me.
lakini mwitiko wake ni wa haraka. Anasema mimi hapa, nitume mimi.
This implies readiness of availability before specificity.
Na hii ikiwa na maana inaonyesha ule utayari wa kupatikana.
Even without knowing exactly what God is sending you into.
Hata bila kujua hasa kwa bayana kwamba ni wapi ambapo Mungu anakutuma kufanya nini.
When God looks across the earth, He is not searching only for worshipers, not only for intercessors, but also for willing messengers.
Mungu anapoangalia duniani haangalii tu wale wanaoabudu au waombezi tu, hapana, lakini pia anaangalia wale watumishi ambao wako na moyo ulio tayari.
So the question here is, will He find in us a ready response? Here am I, send me, Lord.
Kwa hiyo hapa ni kwamba je, Mungu atatukuta tukiwa tayari na ule mwitikio ambao tunasema mimi hapa nitume mimi?
God is looking for responders to his call.
Mungu anatafuta watu ambao wanaitikia mwito wake.
Are you going to be one?
Je, utakuwa mmojawapo?
So in conclusion,
Kwa hiyo katika kuhitimisha,
these are the kinds of people God is looking for to get aligned and connected with him for his purposes.
hawa ndio watu ambao Mungu anawatafuta ili waambatane naye na wawe na mwitikio katika kile anachotaka wafanye.
True worshipers,
Waabuduo halisi, mioyo iliyotolewa kwake, waombezi, wanyenyekevu, wanaomtafuta Mungu, waliopotea
devoted hearts, intercessors, the humble, seekers, the lost, and faithful stewards.
na mawakili waaminifu.
So this morning,
Kwa hiyo asubuhi ya leo,
may this be your response.
na huu uwe mwitikio wako.
God is calling you to alignment.
Mungu anakuita ili uambatane naye.
If your heart is divided, return to devotion.
Kama moyo wako umegawanyika, hemu mrejee.
If you have neglected prayer, take your place in the gap.
Kama una hali ambayo umeacha maombi, hembu rudi uzibe pale palipobomoka.
If pride has taken root in you, please embrace humility.
Kama kiburi kimechukua nafasi katika maisha yako, achana nacho na kamata unyenyekevu.
If you have grown passive, begin to seek God intentionally.
Kama umeenda mbali na Mungu, hembu njoo umtafute Mungu kwa kusudi kabisa.
If you are distant, respond to his seeking grace.
Kama uko mbali, kuwa na mwitikio katika neema yake inayokutafuta.
If you have been entrusted with his resources, commit yourself to faithfulness.
Kama umepewa vitu vyake, mali zake, hebu kuwa mwaminifu katika mali hizo kumtumikia yeye.
When God's eyes pass over the earth,
Macho ya Mungu yanapoangalia duniani,
will he find in you what he is looking for?
je, atapata kwako kile ambacho anakitafuta?
May the Lord God help us
Mungu atusaidie
to be the kind of people he's looking for,
ili tuwe aina ya watu ambao anawatafuta,
that we may be connected with him,
ili kwamba tuunganike na yeye, tuambatane na yeye kwa ajili ya makusudi yake hapa duniani.
aligned with him for his purposes on earth. Shall we stand, please?
Tusimame sasa.
Waimbaji wangu, mnaweza mkaimba ule wimbo, Lord prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving I'll be a living sanctuary for you.
Lord, prepare me, Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving I'll be a living sanctuary
Mtu ambaye anasema, Bwana, nataka tu ni dhabihu kwako moyo wangu na maisha yangu. Nataka unifinyange niwe mtu yule unayemtafuta kwa kusudi lile unalotaka lipite kwenye maisha yangu. Lord, I'm just ready. I'm just ready. I just want to present myself to you. If that's you,
Kama mtu huyo ni wewe,
you just want to devote your life and your heart.